Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipongeza timu ya mpira ya miguu ya wasichana ya Fountain Gate kwa kutoa ubingwa wa soka la wanawake kwa shule sekondari barani Afrika, CAF African School Football Championship yaliyofanyika Afrika Kusini. Mheshimiwa Majaliwa amesema mshindi wa timu hiyo ni heshima kwa taifa la Tanzania na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan ambaye amedhamiria kukuza na kuendeleza sekta ya michezo nchini.
Tukio hili zito kwa sababu ni tukio la kutoa salamu za pongezi kwa timu yetu ya wasichana kutoka shule yetu ya Fountain Gate ambayo iliyoko hapa mkoani Dodoma, kwenye jiji la Dodoma. Timu ambayo imefanya vizuri sana kwenye mashindano ya Afrika na Fountain Gate kuibuka kuwa mabingwa wa kombe hili barani Afrika. Hongera sana, piga makofi. Matokeo haya yanaipa heshima shule yenyewe. Matokeo haya yanaupa heshima mkoa wetu wa Dodoma ambako ndio makao makuu ya nchi. Kwa si jambo dogo. Lakini matokeo haya yamelibeba taifa letu la Tanzania kwenye medani za soka, hasa kwa wanawake. Kwa hiyo tumekutana hapa, ndugu viongozi, kwa ajili ya kuwapongeza vijana wetu. Tunashukuru wizara kwa kusimamia maandalizi haya pamoja na shirikisho la mpira wa miguu na mkurugenzi pamoja na taasisi ya Fountain Gate mpaka hatua iliyowafikisha kushinda mechi zote za awali na hatimaye kuingia kwenye fainali za mchezo huu au za shindano hili na kucheza na timu maarufu Afrika kama ambavyo zimetajwa hapa. Afrika Kusini timu ni nchi maarufu kwenye michezo, Gambia, lakini pia Morocco ambako kesho kutwa tutaona Wydad inakuja hapa. Ni mataifa ambayo yamejikita kwenye michezo na yana mafanikio makubwa pia kwenye mchezo wa soka. Lakini Tanzania kupitia timu yetu ya Fountain Gate imepasua kote huko na kuibuka mshindi.
Waziri Mkuu amesema hayo Alhamisi Aprili 13, 2023 alipokutana nao ili kuwapongeza kwa kutoa ubingwa huo baada ya kuzifunga shule kutoka nchi za Gambia, Afrika Kusini, Congo na Morocco. Waziri Mkuu amesema kuwa Rais Dkt. Samia Suluhu Hassan amekuwa na utaratibu wa kufanya kukutana na timu zinazoshiriki katika michuano mbalimbali ya kimataifa, lengo likiwa ni kutoa hamasa na kutekeleza azma yake ya kuimarisha sekta ya michezo nchini.
Tunaendelea kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa mwelekeo wake wa kuimarisha michezo nchini, kwa maelekezo yake aliyotoa kwetu watendaji kusimamia mwenendo wa michezo nchini, lakini kwa tabia yake yeye mwenyewe ya kuunga mkono kwenye baadhi ya matukio ili tupate mafanikio makubwa, na Watanzania wote ni mashahidi. Rais wetu pale ambapo amekuwa akitoa motisha kwa vilabu kwa kuviita vilabu pale Ikulu. Nakumbuka timu yetu ya taifa ya wasichana ilipofanya vizuri aliwaita Ikulu, lakini walipokuwa wanafanya maandalizi aliwaita Ikulu. Timu yetu ya walemavu mpira wa miguu ilipokuwa wanafanya maandalizi aliwaita Ikulu. Walipokwenda kushiriki kombe la dunia amewaita Ikulu. Lakini pia hata ameenda paka kwenye vilabu binafsi kwenye vinavyoshiriki mashindano muhimu ya kitaifa, timu zetu za Simba na Yanga ambazo zinashiriki kwenye shirikisho, lakini pia na kombe la washindi, kwa kuofa kila goli kutoa shilingi milioni 5. Jambo hili tumeliona na ametekeleza. Hakika rais wetu kwenye hili ameendelea kulibeba taifa hili, lakini pia ametoa mchango mkubwa wa motisha kwa vijana wetu wanaoshiriki michezo. Kwa hiyo tunapokutana hapa lazima tutumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na tukuwa na matumaini kwamba ataendelea na hamasa hii, lakini kubwa zaidi sisi wasaidizi wake tumeshatambua anachokitaka. Kwa hiyo ni jukumu letu kujipanga vizuri, na nashukuru sote tuko hapa.
Akizungumza katika tukio hilo, Mheshimiwa Majaliwa ametoa wito kwa wamiliki wa shule binafsi waanzishe idara za michezo kwenye shule zao ili kutoa fursa kwa vijana kuonyesha vipaji vya kushiriki katika michezo mbalimbali, kwani itasaidia kutoa mchango kwenye taifa kupitia sekta ya michezo.
Tunahitaji sasa sekta binafsi, wamiliki wa shule kuanzisha idara ya michezo kwenye shule zao ili vijana wetu wanaosoma kwenye shule hizo washiriki kwenye michezo, wapate fursa ya kuonyesha uwezo wao kwa kushiriki kwenye mashindano mbalimbali na wafikishwe mahali ambako vijana hao wamefika ili waweze kutoa mchango wao kwa taifa hili, kama ambavyo leo tunashuhudia Fountain Gate imeweza kuiheshimisha taifa la Tanzania kwa timu yake kushiriki mashindano ya Afrika na kuwa bingwa wa Afrika. Hongera sana Fountain Gate.
Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Pindi Chana amesema kabla timu hiyo kwenda Afrika Kusini kushiriki michuano hiyo, tayari ilishakuwa bingwa mashindano kwa upande wa CECAFA kwenye mashindano kama hayo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote, kwa heshima na taadhima, nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa mwaliko huu ambapo timu yetu hii ya Fountain Gate wameibuka mabingwa wa timu za shule za sekondari Afrika na wamerudi na ushindi kutoka Afrika Kusini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeialika timu hii hapa bungeni, tunasema asante sana, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, timu hii imefanya vizuri sana, ilishindana mashindano ya CECAFA wakashinda, wakaenda Afrika Kusini, lakini pia serikali imetoa shilingi milioni 10 kama ulivyoelekeza. Tunashukuru sana na utufikishie salamu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa amefanya mambo mengi sana katika masuala ya mpira, football. Tumeshuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii imetoa mshahara wa kocha timu ya taifa, iko kwenye budget.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Angellah Kairuki amewapongeza wanafunzi hao kwa kuiwakilisha vyema nchi kwenye michuano hiyo iliyoandaliwa kwa mara ya kwanza.
Lakini zaidi niwapongeze kwa sababu ni kombe limeanza kwa mara ya kwanza au mashindano ya mara ya kwanza, na mimi ambaye nasimamia masuala ya elimu na haswa elimu msingi huku chini, nimefurahi na kufarijika sana kwa niaba ya serikali kuona kwamba shule yetu ya Fountain Gate imeweza kupata ushindi wa aina hii. Nikasema hiyo dola 400,000 na mimi nikawa naanza kuipigia huko kichwani mahesabu, nikasema tutakuja kushauriana vizuri na wizara hii ya michezo na utamaduni. Lakini zaidi niwapongeze sana watoto wetu, wana michezo wetu. Ukiwaangalia hapa unaona ni wadogo kabisa, lakini mmeithibitishia dunia kwamba wasichana wakiamua jambo lolote wanalolitaka wanaweza. Na kama mama, kama pia kiongozi mwanamke, niendelee kuwatia moyo kwamba bado yako mengi ambayo mnayaweza mkayafikia licha ya kujali kwamba nyinyi ni wasichana.
Mbali na kutoa ubingwa huo, timu ya Fountain Gate pia ilitwaa tuzo tatu zikiwemo za golikipa bora, mchezaji bora na mfungaji bora wa mashindano hayo.